Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Enzi za utawala wa giza, wakoloni walituvisha shuka na blanketi la kutufanya tujione wa mwisho duniani. Unyonge ulitawala nafsini na kulaani makaburi ya wazazi wetu hata kudiriki kuyatandika viboko. Lakini kulipopambazuka, wafia nchi walitutoa matongo machoni mwetu, huku wakiongozwa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Asanteni wahenga wote wa nchi hii mliopigania taifa hili kujigomboa na fikra dhalimu za mabeberu. Ni maajabu ya dunia, mali zetu waliziita zao na hata majina wakatoa wao. Mlima mrefu wa kwanza Afrika uliokuwa Uchagani wakasema wameugundua wao. Ziwa kubwa la Victoria nalo wakalipa jina lao. Na hata milima hii ya Udzungwa na maporomoko ya Sanje bado walisema ni ya kwao, pamoja na mahangaiko ya wahenga. Hatimaye kukapambazuka na mababu wakashika mpini. Himaya ikarudi kwa Wapogoro na Waluguru, na sasa wanakuja kushangaa mazuri yanayopatikana ndani ya hifadhi hii ya milima ya Udzungwa. Safari hatua, lango kuu la kukwea mlimani ilianzia hapa. Ni mwendo wa saa 6 mpaka 8. Zinaweza kutumika kupanda kwenye mlima huu na kushuka, ambapo utafika kwenye kilele cha maporomoko ya Sanje. Ndugu Gift na Richard Hairi waliweka hadharani uzuri na yaliyomo kwenye msitu huu wa milima ya Udzungwa.
Kwa hapa ndo tunasema ndio geti la kuingilia kwenda kwenye maporomoko ya Sanje.
Balozi kuingilia sasa kwenye maporomoko ya Sanje.
Kwa nini ikaitwa Sanje labda?
Iliitwa Sanje kwa sababu hiki kijiji chenyewe ni kinaitwa kijiji cha Sanje, na kijiji cha Sanje inasemekana zamani kihistoria, wenyeji wa kwanza kufika hapa walikuwa ni Wahindi. Kwa hiyo ndio maana utakuta kuna majina ya Wahindi wanaitwa wakina Sanjay, Sanjay. Na inasemekana kwamba jina la Sanje lina maana ya kitu cha kushangaza au kitu cha ajabu kwa Kihindi. Kwa hiyo walivyokuwa wakipita hapo wakiona yale maporomoko, maana yanaonekana pale barabarani kama ulivyoona wakati tunakuja, ndio ukiwa unaelekea Ifakara mkono wa kulia, na ukiwa unatokea Ifakara kuelekea Mikumi au Dar es Salaam ni mkono wako wa kushoto.
Na ukipita barabarani unayaona.
Kwa hiyo walikuwa wakipita pale wakiwa wanaona yale maporomoko, anasema Sanjay, Sanjay, Sanjay. Kwa hiyo ndo asili ya jina la Sanje.
Na Wahindi kama wao ndo wa kwanza kupita na kuona, kwa nini eneo hili sasa hakuna Wahindi wengi? Maana tulitegemea kwamba sasa kitongoji hiki kuwe na Wahindi kibao yani.
Ndio. Ndio.
Au yule bwana Muhindi, bwana wewe Muhindi? Mbona unafanana na Muhindi bwana? Eh? Ngoja kwanza nakuja, nataka nipige story rafiki yangu hapa. Maana huyu muda mwingi amekaa hapa. Bwana mambo vipi? Wewe jina lako nani?
Safi, hali vipi? Mimi naitwa Pakacha Makame.
Pakacha Makame.
Eh,
Bwana jina Makame unajua ndio jina langu mimi lingine yani.
kweli eh? Ah, sawa sawa.
Sasa hebu niambie kwanza, wewe ni mzoefu maeneo haya.
Si mzoefu sana na kipindi kifupi sana tangu nifike hapa.
Aha. Ufike hapa.
Ndio.
Lakini kuna kitu wakati tumekuja tumkatupa fimbo. Hizi fimbo huko juu kazi yake ni hizi.
Hii kazi yake katika fimbo ni muhimu sana kwa sababu zinasaidia katika kupanda na zaidi zaidi katika hali ya kushuka.
Maana kila mtu umemkuta kashika fimbo hapa. Kwani kuna utelezi huko?
Hata hamna utelezi, lakini unajua sehemu ambayo unaopanda sio kwamba inakuwa iko tambarare, isipokuwa ina miinuko na mabonde mabonde. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na fimbo.
Chetu kitabaki kuwa chetu bado na vinjari. Baadaye nitaendelea na mahojiano yangu na yule mtaalamu ama mshikaji wangu wa TANAPA yule ambaye tunaenda sasa huko juu kwenye maporomoko ya Sanjay, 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 Bombay, Bombay wa India, au sio bwana? Sasa mimi nikajua naye Muhindi mwanangu.
Sawa sawa. Hata sio Muhindi, hata sio Muhindi, mimi ni Mwafrika tu wa kawaida ndio.
Umekaa kama Muhindi ujue. Mwafrika. Ah bwana, tafuta asili yako. Bwana, poa mwanangu, ngoja tuende, tutaonana baadaye tukirudi.
Asante sana, nashukuru sana.
Hawa hapa ni aina ya wadudu ambao wanaitwa matebele ant, jina lao kwa lugha ya kigeni, lakini kwa Kiswahili wamezoeleka kuitwa sungusungu. Hawa kidogo wana historia nzuri kidogo kwamba sungusungu wanafanya kazi kwa ushirikiano. Wanapotoka labda kwenda kutafuta chakula chao kwenye shimo, basi wanaenda wote kwa ushirikiano na wanakuwa na kiongozi ambaye huyu kiongozi ni wanamteua na anaenda kwanza kufanya utafiti kwamba chakula kinapatikana wapi, Kwa hiyo muda wa kwenda kuchukua kile chakula, yeye ndo atakuwa analiongoza msafara mzima hadi pale kwenye lile shimo, maana atakuwa ameshahakikisha usalama wa wao kupita, njia nzuri ya kupita hadi kuchukua kile chakula. Kama ni mchwa kwenye kichuguu, basi watafika watashambulia wale mchwa, watakamata, afu baadaye watarudi, na wanakuwa na maaskari kwenye ule msafara wao ambao wanahakikisha usalama wa msafara mzima. Lakini pia kunakuwa na wale wafanyakazi ambao wanakuwa wamebeba kile chakula kwenda kuweka sehemu husika.
Sasa nilikwambia ni sehemu tatu. Ya kwanza ndo ile tulikuwa tunaiona hapa. Pana kina kirefu, lakini pia pana mapango. Kwa hiyo yale maji yanaingia kwanza kwenye mapango, kwa ule mzunguko unakuwa ni mkubwa.
Unaweza kunini ukadumbukizwa ukazungushwa humo.
Kama unasikiaga pia kuna stori madaktari wa Ifakara sijui walifariki, basi ni walifia, walioga kimakosa, kwa hiyo ikawa imewakuta hiyo kitu, wakafichwa kwenye mapango kule.
Yeah.
Kwa hiyo hapa haparuhusiwi kabisa kuogelea. Hapa tulipo tupo katika sehemu ya pili ya maporomoko ya Sanjee kama inavyoonekana hapo. Sehemu hii ina urefu wa mita 30 kutoka pale juu hadi maji yanapomwagikia. Lakini katika sehemu hii wageni hairuhusiwi kuogelea mahali hapa, maana sehemu hii ina kina kirefu, lakini pia ina mapango ya mawe kama yanavyoonekana pale. Kwa hiyo maji yanaingia kwanza kwenye yale mapango ambayo inasababisha sasa maji hapa yanakuwa na mzunguko mkubwa. Kwa hiyo sehemu hii hairuhusiwi kuogelea kwa sababu hizo, kwamba pana mapango ya mawe, kwa hiyo maji yanaingia kwanza kwenye yale mapango, lakini pia pana kina kirefu pamoja na mawe yaliyochongoka sana. Kwa hiyo sehemu hii hairuhusiwi kuogelea.
Labda kuna faida gani kwa mtalii ama Mtanzania ambaye anapenda kuja hapa, yani atafaidika na nini pamoja na kuona maporomoko haya? Kitu gani kingine ambacho ni faida kwake?
Faida kubwa ambayo mtalii anaipata anapofika mahali hapa, kwanza atafanya shughuli mbalimbali kama vile kupiga picha, picha mnato, lakini pia ataenjoy mwonekano mzuri wa maporomoko ya maji kama unavyoyaona. Lakini pia ni sehemu nzuri pia ya kutuliza mawazo. Ukifika hapa una stress zako, unavyoona maji yanamwagika hivi, basi una refresh hata akili pia, mipango inakuwepo mipya kama unavyoona mwenyewe hapa.
Haya maji yanafaa kunywa labda ama mpaka apate tiba?
Kiukweli kwa haya maji yetu sisi, madaktari wanasema kwamba maji yanayotiririka ni maji mazuri, maana yanakuwa bakteria hawakai kwenye yale maji. Kwa hiyo maji yetu ni mazuri kabisa kwa ajili ya kunywa. Ndio, unaweza ukanywa.
Na labda wito kwa Watanzania kwa ujumla kuhusu kupenda vya kwetu, kutembelea vya kwetu, vivutio kama hivi, kwa sababu bado hatujafika kileleni kule mwisho.
Ndio,
Hii umesema ya pili na ya tatu ndio ile ya kule mwisho.
ndio, ndio, ndio.
Unaambia nini Watanzania ambao labda wangependa kuja ku refresh mind hapa?
Kiukweli mimi ninachopenda kuambia Watanzania wenzangu kwamba Udzungwa ni sehemu nzuri sana ya kuja kutalii. Kwa nini Udzungwa basi? Udzungwa kwamba unapokuja kutalii Udzungwa ni sehemu nzuri kwamba utaenjoy, utaogelea. Tuna sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuogelea, sehemu ya tatu na sehemu ya kwanza. Basi sehemu kama hizi utafika, utaweza kuenjoy kwa kuogelea na kuona aina mbalimbali za wanyama pamoja na ndege, lakini pamoja na mimea. Sasa hivi sasa tunaelekea sehemu ya mwisho kabisa ya maporomoko ya Sanjee.
Hii ndio ITV Super Brand, tunasema habari ya dunia. Kipindi ni chetu, ni chetu. Tuko bado kwenye hifadhi ya milima ya Udzungwa. Kwa asilimia zaidi ya 80 iko upande wa Iringa Kilolo, asilimia 20 imebaki upande wa Morogoro. Hii ndio Morogoro mji kasoro bahari. Twende mwanangu.
Hapa tulipo tupo katika sehemu ya tatu na ya mwisho kabisa alimaarufu kama topu. Sehemu hii ndiyo sehemu ya mwisho ya maporomoko ya Sanjee kama inavyoonekana. Sehemu hii ina urefu wa mita 70 kutoka pale juu hadi maji yanapomwagikia. Na katika sehemu hii basi ndiyo sehemu pekee ambayo unaweza ukaogelea kwa huku juu, kama unavyoona baadhi ya watalii pale au baadhi ya wageni wakiwa wanaogelea. Kwa hiyo katika sehemu hii unaweza ukaogelea, ukaja na nguo zako, ukafika ukabadilisha na ukapata fursa ya kuenjoy Kuogelea katika maporomoko ya Sanjee.
Mtazamaji wa ITV, chetu kitabaki kuwa chetu, chetu ni chetu. Kama alivyosema rafiki yangu hapa Zawadi Mafuru ambaye anatuongoza, anatupa maelekezo kutoka TANAPA. Tunashuhudia kwa macho hii ni namna gani Watanzania tunapenda vya kwetu. Ukija maeneo kama haya, mfano vijana hawa wa kanisa Katoliki kutoka kule Mbande Mbagara wamejitoa wakasema tunakwenda kwenda kuangalia vivutio vyetu, milima ya Udzungwa. Ni jambo jema ambalo wamefanya vijana hawa kutoka kule Mbande, vijana wa kanisa Viwawa. Lakini sasa kuna vijana wengi, kuna mashule, kuna taasisi mbalimbali, kuna vyama mbalimbali hata vya siasa, kuna kila familia pia mnaweza kutoka kama familia mkaje kufurahi. Hebu angalia vijana wanavyoogelea, wanavyofurahia mandhari ya eneo lao, mandhari ya nchi yao, mandhari ya kila kitu ambacho kiko kwenye milima hii ya Udzungwa. Shime vijana, shime vyuo, shime taasisi, shime kila Mtanzania uje hapa kwenye hifadhi ambayo TANAPA ndo wanaisimamia ili uweze kufaidika na maporomoko kama haya. Ni jambo jema kabisa ambalo litaleta tija katika utalii wa ndani wa nchi, lakini pia vivutio hivi vinaweza kwenda mpaka kwa wenzetu wa nchi za nje wakaingizia pato taifa. Basi haya ndio mazuri kutoka hifadhi ya milima hii ya Udzungwa ambayo tumepitia upande huku wa Morogoro mji kasoro bahari. Bwana, sasa nataka uniambie kitu kimoja.
Ndio.
Kwa nini hapa ni ruksa vijana kuogelea tofauti na sehemu nyingine?
Kwa sababu kwanza hapa hapana kina kirefu, lakini pia katika hii sehemu kwa chini hamna mawe kama ile sehemu ya pili, kwamba kwa chini hupo kuna mchanga tu kama zilivyo sehemu zingine kama ziwani. Kwa hiyo ndo kama unavyoona watu pale wanaogelea, inamaanisha kabisa kwamba kwa chini hamna mawe, lakini pia kina cha hapa sio kirefu, lakini pia hamna mapango kama ile sehemu ya pili.
Mbega hajui uzuri wa ngozi yake, na hata pundamilia hajui uzuri wa mistari iliyopo mwilini mwake. Wakati wapo Watanzania wanaoishi chini ya milima hii na pembezoni hawajawahi kuwa na kiu ya kujua mazuri yaliyopo kwenye milima hii. Wazungu toka mashariki ya mbali nchini Israel wanakuja kucheza ngoma ya kwetu.
Hawa wanatoka Israeli, anaitwa Rona. Rona from Israel. Anaitwa Rona, lakini huyu anaitwa Eli. Eli, thank you.
Yes. You're welcome.
Asante sana. Sema asante sana.
Asante sana. Asante sana.
Chetu ni chetu.
Ah, vizuri.
Vizuri. Nipe tano. Hii namna gani? Kwa hiyo tunawasihi Watanzania kuja kupenda vya kwetu kama wenzetu wametoka Israel kuja Tanzania kwa ajili ya kuja kuona tu maporomoko ya Sanje. Sembuse wewe ambaye uko hapa hapa Morogoro, sembuse wewe ambaye labda uko Moshi, uko Iringa, uko pembezoni mwa Tanzania lakini unashindwa kufika hapa. Tuige wenzetu wanavyokuja, lakini sisi pia tujifunze vya kwetu. Chetu kitabaki kuwa chetu.
Chetu ni chetu, kitabaki kuwa chetu.
Chetu ni chetu, kitabaki kuwa chetu.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, hapa ulimwenguni watu wote wanajua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Ndugu yangu Richard, hebu tuambie sasa hapa tulipo, manake mwanzo tulivyoona picha tulijua tuwezi kufika hapa, lakini tumefika kwenye hiki kilele.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Hebu wape Watanzania walishe utamu wa titi la mama Tanzania yetu.
Karibuni sana ndugu wa Tanzania wenzangu. Hapa tulipo ni juu ya hatua ya kwanza ya maporomoko ya maji ya Sanjee. Ni maporomoko ambayo ni maarufu na ni marefu kuliko yote katika hifadhi za taifa Tanzania, lakini katika hifadhi hii ndo maporomoko marefu kuliko yote na yenye mvuto mkubwa. Lakini hapa tulipo ni kama nilivyoeleza hapo awali kwamba ni juu ya hatua ya kwanza ya maporomoko ya maji ya Sanjee, lakini eneo hili kama unavyoona ni eneo ambalo ni picnic site, ni sehemu ya kupatia chakula cha mchana au wakati wa jioni au vile vile wakati wa asubuhi. Lakini upande wa huku ni wakati ambapo unaweza kuona wakati jua inapotokea upande wa mashariki, lakini bonde lote la Kilombero inaweza kuonekana, mashamba ya miwa, mashamba ya mpunga, lakini vijiji mbalimbali pamoja na viwanda vya sukari.
Jua unaweza kuona.
Pale upande wa kule kuna kiwanda cha sukari namba 1, lakini kiwanda cha pili cha Kilombero cha kutengeneza sukari namba 2. Lakini kwa ujumla wake ni eneo ambalo lina mvuto mkubwa sana. Kila mtalii anayefika kwenye hifadhi hii ya taifa ya milima Udzungwa lazima afike kwenye eneo hile kufurahia mandhari nzima kama inavyoonekana. Unaweza kuona miti ukiwa juu. Sasa hapa tulipo tuko juu sana, takriban mita 1000 kutoka usawa wa bahari, lakini unaweza kuona miti. Wakati tukiwa chini unaona miti iko juu ni mirefu kweli kweli, lakini hivi sasa hapa tulipo unaona miti kwa ujumla wake zote, miti yote iko chini. Kwa hiyo ni kiashirio kwamba tuko juu.
Ya eneo hili liko juu kweli kweli.
Labda upande wa gharama, kwa sababu yamkini Watanzania wengi wanaweza kuhisi kwamba kuja hapa kutakuwa na gharama kubwa, labda wanaweza kukutana na usumbufu hapa na pale, wanaweza wasipate kile ambacho wanakitazamia. Gharama ikoje, na labda mmewapika vipi vijana ambao wanawatembeza wanaokuja kuhitaji kujua miti, dawa na vitu kama hivyo?
Gharama za Mtanzania kuingia kwenye hifadhi kwa kweli ni ndogo. Mtanzania kuingia kwenye hifadhi kuanzia umri wa miaka 16 na kuendelea analipa shilingi 5,900. Hiyo ikijumuisha kodi ya ongezeko la thamani au VAT. Lakini watoto wadogo kuanzia shule za msingi, shule za sekondari, wao wanalipa shilingi 2,000. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo gharama hizi ni za kawaida kabisa ukifananisha na wageni ambao wanatoka nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, hao wanalipa mpaka dola 30, ambayo ukibadilisha fedha hizo kwenye fedha za Kitanzania zinakimbia karibia shilingi 60,000. Kwa hiyo unaweza kuona tofauti kati ya Mtanzania, lakini tofauti kati ya hao wageni kutoka nje ya nchi hizi za Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Basi mtazamaji wa ITV Super Brand, habari ya dunia, kituo bora cha matangazo Afrika Mashariki. Sisi tutaendelea kuwajuza tu mazuri mengi ambayo tutapata Morogoro, lakini hapa kwenye hifadhi ya misitu ama hifadhi ya milima ya Udzungwa, na rafiki yangu Richard ataendelea kunitembeza. Bado tuko sana. Tuko sana. Wanasema ITV na TANAPA kimeumana, basi naumana kuwajuza mazuri kuhusiana na utalii. Safi sana. Hii ni nzuri nzuri sana kama hivi. Kama nilivyosema, mtazamaji wa ITV, kipindi ni chetu ni chetu. Namna gani vijana wanahamasika kuhusiana na kutembelea hifadhi ya milima ya Udzungwa kwenye maporomoko haya ya maji ya Sanjee. Namna gani vijana wameguswa kuhakikisha kwamba wana vienzi vya kwetu, vivutio vya kwetu. Kwa nini wazungu waje watembelee hapo wajue vya kwetu wakati sisi hatujui? Hawa ni vijana wa Mtakatifu Yakobo Mkuu Mtume kutoka parokia ya Mbande. Hawa ni VIWAWA, wamekuja kuhakikisha kwamba wanahamasisha pia vijana wengine. TANAPA tunawashukuru sana kwa kuitunza mbuga hii, kuhakikisha kwamba kwa kuitunza hifadhi hii, kuhakikisha kwamba inaleta tija na vijana wanatembelea namna hii. Vijana moto! Moto! VIWAWA mapendo daima! Chetu ni chetu! ITV Super Brand Udzungwa kimeumana. Mambo ni moto!
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.